Yanga oye! Nikiwa hapa nimepata habari nzuri sana na ningetamani taarifa hii ni share na nyie. Na kwa umuhimu wa taarifa hii ilipaswa kuja baadaye kidogo, lakini taarifa hii ina kutokana na uharaka wake inabidi nilete kwenu hivi sasa. Najua nina deni moja kutoka kwenu Young Africans, si ndio? Deni hilo ni ujenzi wa uwanja wa klabu yetu, si ndio? Niwape historia fupi tu. Klabu yetu ya Young Africans inamiliki ardhi kwenye eneo la Jangwani. Eneo hilo lilikuwa lina ukubwa wa hekta 3.5, ujazo wa square mita 35,000. Eneo lile lilihitajika kwenye mradi wa Jangwani ambao unafahamika mradi wa bonde la mto Msimbazi, na serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ilikaa na sisi ikataka kujua wakichukua eneo hilo watulipe fidia au alternative walichukua hilo eneo na tukiridhisha kwamba tuna uwezo wa kujenga uwanja, eneo letu litarudishwa. Uongozi wenu ambao uko mbele yenu uliamua kutokupokea fidia na kuamua kulitoa eneo hilo liingie kuwa sehemu ya mradi na baadaye lirudishwe kwa ajili ya kujenga uwanja. Maamuzi hayo yalikuwa yana sababu kubwa ya kuhakikisha klabu yetu inafikia azma ya kujenga uwanja katika eneo letu. Na baada ya kufanya hivyo, tukaiomba serikali kupata hilo eneo na ziada kidogo ili kuweza kupata nafasi ya kujenga uwanja mzuri. Mheshimiwa Rais alikubali ombi letu na akaelekeza Wizara ya TAMISEMI kulishughulikia. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mradi ule uko chini ya World Bank ulikuwa una mlolongo mrefu. Kama mnakumbuka, mwaka jana waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI alikuja mbele yetu akathibitisha kwamba maelekezo hayo yamepewa na Mheshimiwa Rais na eneo lile tutapewa. Process ilichukua muda mrefu kwa kuwa mikono iko mingi na mradi ni mkubwa, lakini nikiri ya kwamba TAMISEMI wameshamaliza hatua zao zote za kutupa eneo hilo. Lakini mradi huo una eneo la pili ambao ni Wizara ya Ardhi, ambao wao wana jukumu la kutupa hati, na mchakato umekwenda vizuri. Na sasa baada ya kufanya yote hayo, naomba nimuunganishe kwenu waziri mwenye dhamana ya ardhi atuambie lini anatupa taito yetu. Na Mheshimiwa Waziri ana dharura ya kampeni, kwa hiyo ameniomba nimpigie wakati huu kabla hajaingia kwenye majukumu makubwa yakamzuia kuendelea kutuhudumia wananchi. Wakati tukiendelea kumtafuta Mheshimiwa Waziri, naomba tuendelee na ajenda zetu za mkutano. Kibwana. Naam. Eneo la pili ambalo lilikuwa ni muhimu kwenye mashindano haya na jukumu mliotupa ilikuwa ni eneo la kombe la ngao ya jamii ambalo lilikuwa ni ufunguzi wa ligi kuu ya msimu wa 24/25, ambao ngao hiyo ya jamii mfumo wake ulibadilika, badala ya kuwa na mshindi wa ligi kuu ashindane na mshindi wa FA Cup, kanuni zilivyobadilika zikahitaji kuchezwa mchezo wa nusu fainali na mchezo wa fainali, na baada ya hapo kwa ratiba ilivyokuwa kwenye msimu wa 24/25 Klabu ya Young Africans ikakutana na Simba Sports Club kwenye mchezo wa nusu fainali na tukaweza kushinda mchezo huo kwa mabao 2-1, na baada ya hapo tukaenda kucheza mchezo wa fainali dhidi ya Azam na tukapata ushindi wa goli 4-1. Naomba tuone, tujikumbushe mechi hizo zilikuwaje kabla kuliona medali hiyo ya ngao ya jamii. Kumradhi, ushindi wa Simba ulikuwa ni wa 1-0, goli la Maxi Nzengeli. Naomba tuone ngao ya jamii ambayo tulishinda kwenye msimu wa 24 25 24 25.
Mjumbe makofi mengi, makofi mengi wa ngao ya jamii.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, napenyezewa taarifa, mkutano bila makombe hauna tofauti na kikao cha msiba. Mkutano wa timu unaenda mwaga maneno baba, mwaga maneno baba.
Asante sana. Asante sana. Klabu yenu Young Africans ilishiriki mashindano ya Muungano, mashindano ambayo yanakutanisha vilabu kutoka visiwani, na mwaka huu mashindano haya yalifanyika katika visiwa vya Pemba, na klabu ya Young Africans kufanikiwa kuwa mabingwa katika msimu wa 24 25. Naomba tuone kwa uthibitisho.
Mudathir Yahya,
Max.
Manufaa ya Watanzania wote tunakubaliana, lakini sio Watanzania wale. Uongo kweli? Uongo kweli? Watanzania wote watanufaika na uwanja, lakini sio Watanzania wale. Siletee vitu vyeusi kwenye Kaunda Stadium bwana. Lete maneno mheshimiwa. Usiwaruhusu wale rais wote wazuri wale. Shangaa umewaruhusu pale kiwanja kimehama kimeenda Bunju. Sisi tunawajua.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, msimu wa 24/25 kwenye upande wa ligi kuu ya NBC ulikuwa ni msimu mgumu sana, na ugumu huu ulitengenezwa na vitu vingi, vingine ambavyo naweza kukiri ya kwamba vilikuwa sio vya kimchezo moja kwa moja, vilikuwa ni vya kiutawala. Na sisi kama viongozi wenu, kama makamu wangu wanavyosema, sisi ni maji yaliyotulia. Sisi hatupigi kelele, sisi tunafanya vitendo. Tuliweka jitihada ya kuhakikisha tunapambana na hizo hila za kila namna na kufanikiwa kubeba NBC Premier League katika msimu wa 24/25. Tujikumbushe kitu gani tulipitia katika msimu huu.
Tutulie hapo.
Tunaomba tulipate.
Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa mkutano, naomba dakika yako. Kuna watu ni muhimu tuwatambue baada ya shughuli kufanyika. Mtu wa kwanza ambaye ni muhimu kuwatambua baada ya kutambulisha hili kombe la ligi kuu ya NBC, wajumbe wa mkutano mtakubaliana na mimi, baraza letu la wazee lilifanya kazi kuhakikisha msimamo wa klabu yetu unabakia pale pale. Naomba kwa heshima baraza la wazee wa Yanga msimame. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Hawa wazee kuna wakati wanaitisha press conference pale Jangwani, alafu mmoja akawasha maiki akasema kiongozi atakayetupeleka timu uwanjani, mlango kutokea pale kutokea pale. Sasa nawaibia siri, siku hiyo press inaendelea, president akamuuliza vice, unasemaje? Vice akamwambia hapana, vice akamrudishia swali, wewe unaonaje? Akamwambia watu tusimamie maslahi ya taasisi hii, ule mlango wapiti mtu. Tutasimamia interest ya klabu mpaka mwisho, na mwisho ulifika, na Young Africans tukawa wa ligi kuu ya NBC. Kwa nukta hiyo naomba sasa nimtambue kaimu afisa mtendaji wa bodi ya ligi ASPA Ibrahim Mwahera kuja hapa ambaye pia TFF, naomba simama. Huyo ndo CEO mpya wa bodi ya ligi. Mkiwa mnajua hesabu na mmebobea kwenye mahesabu, mtanielewa mtanitambulisha sasa hivi. Maana yake kwa mbili mbili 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 kwa mbili mbili. Endelea Mheshimiwa Rais, endelea Mheshimiwa Rais.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, makombe haya matatu ambayo tunayapata katika msimu huu ilikuwa ni kazi ambayo nyie mlitutuma viongozi wenzangu ambao wakati wote wamekuwa wakifanya jitihada kuhakikisha timu inafanya vizuri, na tunashinda kila taji, tunashinda kila taji na nikiri ya kwamba msimu wa 24 25 kwenye Champions League hatufanya vizuri, na niwahakikishie msimu huu tutafanya vizuri sana, tutafanya vizuri sana, tutafanya vizuri sana. Tumefanya kila jitihada, Hakikisha ya kwamba timu yetu inakuwa imara kwa ajili ya msimu unaokuja, kuwabakiza wachezaji ambao kwenye timu yetu kutupa matokeo. Kuna mchezaji mmoja hapa video inaendelea hapa, amefunga goli la kufunga pazia. Mnafahamu?